Bwana, kwa majina mimi naitwa Halis Kembo, maarufu kama Kidali.
Bila Tesa ungekuwa wapi saa hizi? Tesa, chunga maneno yako. Next time when you come here, make sure you have an appointment. Otherwise, hapa sio chooni.
Mimi nataka nitoe historia yangu fupi tu ya maisha yangu ya sanaa. Mimi bwana nimeanza kuigiza 2015, lakini 2016 na 17 nimeanza kupitia hustling za kuigiza. So unajua siku zote mtaani lazima kunakuwa na vikundi vya kuigiza na kunakuwa na teacher. Sisi tunamuita teacher au mwalimu anayetufundisha. Lakini katika kikundi ambacho nilipitia mimi kuna changamoto tulikutana nazo. Unajua changamoto lazima ziwepo na changamoto wameumbiwa binadamu lazima tuzikabili. Lakini kwenye hicho kikundi unakuta kuna pesa inachangwa ili tushuti movie. Na sisi tunataka tutoke tuonekane. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa star. Ninapozungumza hivi kuna watu wananielewa sana. So tulipitia huko, basi kulikuwa na pesa unakuta tunachanga ili tushuti movie. Unakuta unaweza kupitishwa mchango 5,000 5,000, watu mnachanga, 10,000 10,000 mnachanga. Sasa kuna mchango ulipitishwa, ilitakiwa tushuti movie. Ule mchango ukapitishwa kweli, tumepata kiasi kadhaa, lakini lilikuwa lengo halijatimia. Sawa, lengo halijatimia. Na mimi kipindi hicho nilikuwa kama bado mwezi mmoja hivi nilipe kodi yangu ya nyumba. Sasa mimi nilikuwa na pesa nilikuwa nayo ndani kama 240,000. Itakiwa nilipe kodi. Lakini sasa kutokana na teacher naenda naye sawa, nikasema sisi tuna jambo letu. Na mimi nilikuwa naamini kupitia jambo letu tutafanikiwa. Mimi nikajitoa, nikamwambia na teacher, mimi na pesa. Na pesa itakiwa nilipe kodi, lakini mimi naitoa hii pesa tushuti, tufanye kazi. Mimi napenda sanaa. Yani sanaa, mimi ukiniambia sanaa, yani bora nisile ili nifanye sanaa. Sawa, nikatoa ile pesa nikampa teacher. Na teacher inambia ili tutoke kazi lazima tufanyeje? Tuloge. Kaambia kweli? Kaambia usione wasanii wana trendi wanaloga. Nikamwambia basi sawa. Itakiwa tuende sehemu moja hivi Mkata, njia ya Tanga. Watu wa Tanga wanakujua Mkata. Itakiwa tuende watu wa 4. Kulikuwa mimi, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Azizi, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Sere na mwanamke mmoja anaitwa Amina. Basi tukafunga safari tukaenda kule. Lakini masharti tuliwakuta kule kwa mganga aisee, da. Ilikuwa issue sana, lakini kwa sababu sisi tunataka tufanikiwe, tukasema sio swala. Tumefunga safari toka Dar es Salaam mpaka kufika huku alafu tusifanye hichi kitu. Sio kweli. So mganga atakiwa tufanye kazi siku tumefika kule kama saa 10 jioni. Kazi itakiwa ifanyike usiku saa 6. Mganga alitupa masharti yake, apatikane kuku mweupe, nazi 2, kweli zikapatikana. Na masharti yake mganga inatakiwa tuende makaburini utupu. Unajua kitendo cha utupu, lakini kwa sababu sisi tunataka tufanikiwe na sanaa tunaipenda, tukasema sawa, haina shida. Lakini issue ilikuwa kwa yule binti tulioenda naye, lakini naye kavaa husika, kasema mimi naweza kweli. Ikafika saa 6 tukaenda makaburini utupu kabisa. Mganga akafanya vitu vyake, kawasha udi pale moshi, kapasua nazi, kuku kachinjwa yule, damu ikamwagika. Alivyopasua nazi tu kasema mkirudi huko tu, nyinyi imeisha hiyo, mjini tu. Watu pale pale tukaanza shangwe, hii imetoka hii. Kweli tukafanya jambo pale, tukarudi kwa mganga, tukalala siku ya pili, katupa dawa zake, tukarudi. Lakini kurudi huku kazi tumefanya kazi huku, kazi imeisha, lakini kazi haijaenda mjini. Kwa hiyo Mganga alitudanganya lakini si tulimwamini. Unajua huwezi kwenda kwa mtu kama umwamini. Maana tulimwamini kwamba tutafanikiwa, lakini hatujafanikiwa. Kwa hiyo sanaa ina changamoto kubwa sana. Sanaa, yani sanaa kama haujajitoa haiwezi ikakutoa. Lakini mi pamoja nayo kupitia yote sijakata tamaa. Wale wenzangu wale kikundi kilivunjika, kila mtu alifanya maisha yake. Yaani kutoka na lile tukio lile da. Unajua hata mtu kupata tena ujasiri, yani hata mimi sasa nikawa nasumbuliwa na mwenye nyumba kwa sababu nilikuwa sina pesa tena ya kulipa nyumba. Hela ya kodi nikachukua tukaenda kushutia movie, movie haijaenda mjini. Tumeenda kwa mganga, mganga naye katuongopea. Watu wengi walikata tamaa. Kikundi kikaishia pale, teacher akaingia mitini. Lakini mimi sijakata tamaa kwa sababu nilikuwa naamini ipo siku nitakuja kuwa mtu mkubwa. Nikaendelea kupambana na solini zangu, lakini kulikuwa na blaza mmoja hivi alikuwa anikubali sana, naheshimiana naye, na yeye alikuwa anafanya hizo kazi za movie, tamthilia. Aliniambia mdogo wangu mimi nitakushika mkono. Anaitwa Sule. Aliniambia mimi mdogo wangu nitakusaidia. Lakini mimi pia hapo sijakata tamaa kwa sababu naamini ninachokiamini. Aliniambia mdogo wangu naona solini zako nitakusaidia. Nikamwambia mimi nitashukuru blaza. Kweli alifanyia mpango. Siku moja aliniita sehemu moja hivi. Alikutanisha na wakulungwa niseme, watu wazito kidogo. Bwana huyu bwana mdogo wangu huyu ana kipaji, anajua kuigiza, kwa naomba tumsaidie. Kweli bwana, kwa sababu yeye ana sauti. Director akaniangalia bodi yangu nilivyo. Alinifanyia interview kidogo, najua director hawezi kumwamini mtu moja kwa moja. Akanifanyia interview, akasema basi sawa, tutafanya kazi. Kweli siku ya siku nikapigiwa simu, nikaenda location, tukafanya jambo, jambo likaenda mjini. Niseme limeenda mjini kwa sababu kazi yenyewe pia ilikuwa kazi nzuri sana, mpaka ilichukua tunzo, mimi mwenyewe nikiwepo 2020, 2021 tamthilia bora Tanzania. Kwa na mimi kwanza nikawa na happy kufanya kazi na watu wakubwa, lakini mwanzo first time ilikuwa inanipa mtihani sana kufanya kazi na watu ambao sijawazoea, sijawahi kufanya nao kazi, watu wakubwa, yani watu nilikuwa nawaona kwenye runinga, lakini leo hii nimekutanishwa nao face to face, alafu nafanya nao kazi. I say ilikuwa changamoto kwangu. Isitoshe mimi ndio chipkizi, natokea chini, so ilinipa mtihani mkubwa sana. Lakini walikuwa wananipa imani, yani mimi nilikuwa nawaogopa, lakini wao wananiambia mdogo wangu jitahidi, kwa sababu hakuna mtu aloanza akajua moja kwa moja. Yani ukifanya kazi na watu wazoefu na wewe utakuwa mzoefu. Mwisho wa siku hofu ikanitoka, basi ikawa kitu kimoja. Yani wakawa marafiki zangu, nataniana nao. So kufanya kazi na mtu kama Billnass I say ilikuwa mtihani sana, kwa sababu namuona anaimba tu, lakini leo hii face to face mtu kama Nandy, Grace Mapunda, watu kama Mboto, sawa, Rammy Galis, kuna Roy. Ese ilikuwa mtihani sana, lakini nimefanya kazi nao kwenye tamthilia ya Huba. Mimi niliplay kama bodyguard wa kibibi, so nilifanya kazi nzuri. Pia tulipataga mwaliko Dubai, mara ya kwanza napanda ndege, so ilikuwa historia kwangu, kwa sababu najua kuna mtu yupo mkoani kumwambia kupanda basi tu kipengee. Leo hii unapanda mwewe mtu kama mimi, I said historia sana. Tulipata mwaliko Dubai, tumeenda Dubai, tumekaa takribani siku 5, tumezungushwa kule na wenyeji wetu, so tulienjoy, tukarudi, tukapata mwaliko bungeni kwa mara ya kwanza. I say bungeni, da, so kitu kidogo. Respect kwake brother alonifanisha mpaka nimefika kule, director pia respect kwake. Pia mimi mwenyewe pia kujikubali kwangu ni kitu ambacho sijawahi kukiweka nyuma, kwa sababu mimi najikubali mwenyewe, yani bila mimi kitu hakifanyiki. Kwa hiyo nashukuru sana nilipofika, lakini bado tunaendelea kupambana, hamna kuchoka, kukata tamaa mwiko, bora kufa kuliko unyonge. Kwa sanaa kama hujaifanyia kazi haiwezi kukufanyia kazi.